Ninaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Ninaomba uongozi wa nguvu zako Bwana. Ninaomba pia, sababu ubatizo ni ishara ya imani, wacha itendeke hata kutoka ndani ya mioyo kwa jina la Yesu. Wa wote wanaobatizwa, ee Mungu, ninaomba wanapobatizwa na kuinuka, ee Bwana, ninaomba uwezo wa ufufuo wa Kristo utende kazi maishani mwao. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, twabariki ibada hii. Hata mchungaji Mashira anapoendelea, tunaomba ukambariki. Na pamoja na hivyo, tunaomba afya ya moyo, afya ya mawazo na afya ya mwili kwa jina la Yesu. Twakutukuza na twakuheshimu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Karibuni sana. John the Baptist.
So tunaanza na wanaume. So wanaume wale wote ambao wanabatizwa tupange laini hapa. Wote wote tupange laini tafadhali.
Wanaume tafadhali. Alice. Wanaume ndio wanaanza.
So Deacon Kemani tukaribie na towel. So mpangilio uko hivi ya kwamba unapomaliza kubatizwa utazunguka hivi round ukuje uingie huku ubadilishe manguo. Na ladies unapobatizwa ukichomoka upande ule mwingine utaingia kule ladies ubadilishe manguo. So let us be encouraged. Yeah, this is the best.
Gelson Musumba, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Unakuweko huru katika lile jina, unakuweko huru katika lile jina, unakuweko huru katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana, jina lake Yesu.
Stephen Kemani, kwa sababu ya ushuhuda wako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya hosana katika lile jina. Haleluya hosana katika lile jina. Haleluya hosana katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Festus Kilongo, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni Bwana wa mabwana, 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 ni Bwana wa mabwana. Oh, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Robert Ng'ang'a, kwa sababu ya ushuhuda wako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Vijana wana shida katika lile jina, vijana wana shida katika lile jina, vijana wana shida katika lile jina. Oh, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Lui Mwangi, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana, oh, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Alex Gaviro, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya, hosana katika lile jina.
Jafeth Odhiambo, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haleluya, hosana katika lile jina. Haleluya, hosana katika lile jina. Haleluya, hosana katika lile jina. Oh, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
David Muriuki, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Ian Komo, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana
Wewe yu mwema. Baba, tunakutukuza kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Baba, tunakubariki kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Charles Weiro, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho.
Ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Oh, ninakutukuza, tunakuinua, wewe ni mwema. Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, wewe ni mwema.
Godfrey Kehia, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wema Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, wewe ni mwema. Oh, tunakuinua, tunakutukuza wewe. Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha. Msalaba kuelekea Goligotha. Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Dennis Kimani, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuelekea Goligotha, alizibeba dhambi zangu kuelekea Goligotha. Goligotha, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha. Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Alibeba msalaba kuelekea Golgotha.
Ruben Kamau, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Aliubeba dhambi zangu kuelekea Goligotha.
Tubadilishane kidogo tu hapa. Tubadilishane. Deacon Alice, njoo. Kuna nani mwingine?
Nani mwingine?
Paris. Ah, hizo towels ni ladies.
Alafu wale wako pale. Wale wako pale mtatufungulia hiyo place.
So mtatufungulia huo mlango.
Mtufungulie hiyo mlango sasa.
Huo mlango sasa.
Tunataka kutumia hiyo mlango sasa please. Mary.
Nani atakuja kuja kukaa? Gera. Kuja kwa hii step, hii step. Hii. Hii next.
Hapo.
Hawe sawa.
Tafadhali mkanyange vizuri.
Space inakuwa sometimes slippery.
Sawa hapo.
Sawa.
Yeah, tuendelee.
Sylvia Melendia, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Songa mbele juu ya hiyo stairs.
Tuendelee kusifu. Endelee kuimba. Hajra Adhiambo, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Royce Kahindi, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Susan Wangoi, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Esther Nyakio, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mary Jerry, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Paulina Bea, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Caroline Wanjiru, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana. Sara Wanjiru, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Arestini kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuendelee kusifu.
Muendelee kuimba.
Adra jambo kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
James Wairegi, kwa sababu ya ushuhuda wa kinywa chako ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya mioyo ambayo Bwana umekomboa na kuwatoa katika ulimwengu wa giza, na kama vile Bwana wametumbukizwa katika maji haya, tukikiri katika ushuhuda wetu ya kwamba Kristo Yesu ulikufa na ukafufuka, nao wamefufuka pamoja nawe, sasa wamefanyika viumbe vipya. Tunalishukuru jina lako Bwana. Tunawaombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu uwasaidie kupaa katika viwango vipya katika imani yao katika jina la Kristo Yesu. Kuanzia siku ya leo Bwana, maisha yao yasiwe vile tena, bali wawe na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Wale ambao hawajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tunawaombea uwezo wa ujazo mpya, e Bwana, katika jina lako teule. Asante Roho wa Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Pia tunakushukuru kwa wote Mfalme ambao wamefika mahali hapa wakiwa washuhuda ya kwamba kazi yako bado inaendelea. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunawaombea baraka katika jina la Yesu. Mfalme wa rehema, bariki makanisa yetu na uinue maisha yetu, na ni katika jina la Yesu kuomba na hata kushukuru.